Comrade Mafuta, tunaelekea siku ya kesho kwenye mchezo muhimu sana wa Young Africa, mchezo ambao Yanga inataka ikaidhihirishia Afrika kwamba wao pia si wanyonge, na inafahamika Yanga si wanyonge. Wewe kama shabiki wa Yanga unauona mchezo utakuwa design gani, unaupa asilimia ngapi Yanga kushinda? Twende kazi bwana.
Yes, mabingwa kesho tunakutana na mabingwa wenzetu. Hii ni timu inaitwa CBESA, ni Commercial Bank of Ethiopia Sport Association. Ni timu ya kutoka katika benki, ilianzishwa mwaka 1982 pale Ethiopia, ina makao yake makuu Addis Ababa. Ni timu nzuri ambayo imesajili vijana wengi wenye nguvu, wenye kasi, na ni timu ambayo ndio inaongoza ligi nyumbani kwao. Ndio iliyochukua kombe katika ligi ya Ethiopia katika msimu uliopita wa mwaka 2023 2024. Lakini pia vile vile imechukua mataji mengi sana ikiwepo taji la Addis Ababa City Cup ambapo ni taji muhimu sana kwao la heshima. Kwa hiyo tukizungumzia timu ya CBESA ya Ethiopia sio timu ndogo, ni timu kubwa ambayo ina uwekezaji pia ni mkubwa na inatazamwa. Ni timu ambayo kiukweli imeanza kuwa na mafanikio makubwa kwa miaka hivi karibuni na imeshiriki katika michuano ya shirikisho mara mbili mwaka 2005, lakini pia imeshiriki mwaka 2010, lakini iliishia katika hatua za awali kwa kipindi hicho. Lakini kwa sasa tukiangalia ni timu ambayo imejiimarisha vizuri na sio timu ya kuibeza. Ina wachezaji wazuri kama Basil Umar ambao anatokea Ghana, huyu midfielder, lakini kuna mchezaji wa Ethiopia pale ambaye ni mzuri ambaye anaitwa Fuad Fereja ambaye yeye anafanya kazi nzuri sana, ni Muethiopia pale. Kwa hiyo kikosi changu cha Dar es Salaam Young African chini ya kocha wetu Miguel Angel Gamondi, kuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunawahimili hawa vijana tuweze kupata ushindi. Kwa mimi kama mwana Yanga ninajua tuna uhakika wa kushinda katika kiwanja chao cha pale Ethiopia, tukatamba na ushindi na tukarudi na ushindi, kwa sababu Yanga sasa sisi ndio mabingwa na tuna uhakika kwamba kila tutakapokutana na timu yoyote tutaleta ubingwa na tutamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan.
Unafikiri unaipa asilimia ngapi timu ya Young Africa kesho kushinda?
Nikiangalia kikosi chetu, nikiangalia Prince Dube, nikimwangalia Baleke, nikimwangalia Pacome, nikimwangalia Aziz Ki, nikimwangalia Chama, nikimwangalia Diarra, nikimwangalia Mwamnyeto, wote naona ni wachezaji ambao wana kiu ya kutuletea ushindi na kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi ninaona tuna nafasi kubwa ya kushinda katika game hii tunayoicheza kesho, ambapo tutashinda kati ya goli 2 mpaka 3 kulinganisha na kikosi chetu. Lakini ninaweza nikasema kwamba benchi la ufundi nafikiri limeiangalia vizuri hii timu ya Commercial Bank of Ethiopia Sport Association CBESA, ambayo pia sio timu mbaya sana, ina rekodi nzuri na ni timu ambayo inakuwa, tukiangalia katika rekodi yake ya mwisho ndio inakuwa imechukua kombe katika ligi yao ya Ethiopia. Kwa hiyo hatuna mechi ndogo kesho, tutakuwa na mchezo mzuri, ni mchezo wa mpira ambao utaleta burudani, na sisi kwa sababu tutakuwa ugenini tuna nafasi ya kujilinda. Kwa hiyo mimi naamini Mwargentina huyu Gamondi atafanya kazi nzuri kabisa akishirikiana na safu nzima ya timu ya ufundi ya Dar es Salaam Young African. Tutaenda tutaleta na ushindi, ijapokuwa kwamba hao wenzetu ni wabingwa sana katika upande wa ushangiliaji. Kwa hiyo mimi naomba serikali yangu ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Michezo ikiwa kwa Dr. Ndumbaro, lakini na naibu waziri Hamisi Mwinjuma mwana FA, waendelee kuhamasisha Watanzania walioko Ethiopia waende uwanjani, wacheze, wafurahi, waweze kuishangilia timu yetu ili turudi katika na ushindi, tumheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan.
Unafikiri ugumu utakuwa sehemu gani katika mchezo wa siku ya kesho?
Kutokana na uimara wa wachezaji wao wakati kama Basiru Umar, lakini tukimwangalia kama Fuad Feraji, tukimwangalia kama Fatudin Jemal, na kuna mtu anaitwa Katika Jema, tuna hakika kwamba timu ya CBESA itakuwa vizuri sana katika upande wa ushambuliaji, lakini itakuwa pia vizuri sana katikati. Lakini bahati nzuri sana sisi timu yetu ipo vizuri zaidi kwenye upande wa ushambuliaji.
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kocha wetu Mwargentina Gamondi najua atakuwa kashaliona hili. Kwa hiyo tuimarishe zaidi katika safu ya ulinzi ambayo itakuwa iko vizuri kutokana na kapteni wetu Bakari Nondo Mwamnyeto ataihamisha mipira, lakini tukiangalia kipa wetu Diarra atadaka mipira ambayo itakuja golini kwake. Kwa hiyo mechi haitakuwa ndogo, itakuwa ni mechi kubwa na ya burudani. Tutaenda kuangalia mchezo wa mpira, tutaenda kuangalia mchezo mzuri ambao na tutatoka na ushindi.
Unawaambia nini mashabiki wengine wa Yanga?
Tuungane mashabiki wa Yanga tulioko Tanzania, tuliombee nchi yetu, tuliombee taifa letu, lakini tuwe tuna morali ya kushangilia, tujae katika viwanja mbalimbali vitakavyokuwa vinaonyesha football Tanzania, kwa sababu sasa hivi michezo imekuwa ni burudani, imekuwa ni uchumi, imekuwa ni furaha, lakini inaunganisha nchi yetu. Kwa hiyo ninawasihi mashabiki wa Yanga tuungane pia na mashabiki wenzetu wa timu zote za Tanzania, kwa sababu sasa tunapoenda tunapigana nje, tunaenda kumheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tulete ushindi Tanzania. Tukirudi ndani tutakuwa na suala la utani wa jadi, tutakuwa na upinzani kati ya Yanga na Simba, lakini kwa hizi games ambazo tunaenda kuzicheza, tunaenda kuicheza game ya kesho kati ya Yanga na CBE SA ya Ethiopia, ni game ya kizalendo ambayo ni timu yetu inaenda kutuwakilisha, kwa hiyo tuishangilie. Lakini pia siku ya Jumapili nafikiri tutakuwa na game pia ya watani ambao watacheza na Al Ahli Tripoli pale Libya, napo tutaungana nao tushangilie, kwa sababu hapa sasa tunaenda kuitetea Tanzania, tunaenda kuhamasisha utalii wa ndani, tunaenda kuhamasisha uchumi wa Tanzania, tunaenda kuwavutia wawekezaji na watalii katika nchi yetu kwa michezo, kwa sababu michezo inavuta hamasa za mambo mbalimbali hasa ya uchumi. Kwa hiyo mimi kama Comrade Ali Mafuta Pacome wa Mchongo, nachoweza kusema Watanzania wote tuungane, tumuheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan au tuweze kuletea ushindi taifa letu, lakini ukizingatia kwamba ligi yetu ni ligi bora. Tumeangalia ligi yetu sasa ni ligi inashika nafasi ya 6 kwa Afrika kwenye ligi bora, lakini tukiangalia timu yetu ya Yanga na Simba ni timu bora, lakini tukiangalia timu kwenye upande wa timu ya taifa, timu ya taifa ya Tanzania imeshika nafasi ya 113, nafasi nzuri kusogea, na tunaona kwamba tuna hamasa kubwa ya michezo, viwanja vingi vinachezwa, uwekezaji mkubwa unafanyika katika michezo. Tukiangalia ligi yetu sasa imesajili wachezaji wengi kutoka nje ambao ni wachezaji wa timu za taifa katika mataifa yao. Kwa hiyo tunapoenda tunasema kwamba mchezo unakuwa, uchumi wa michezo unakuwa, na tunamuendelea kumheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan. Wana Yanga nasema kwamba kesho tutegemee ushindi wa magoli 2 mpaka 3, tumheshimishe Mama Samia Suluhu Hassan.